Kwa Uislamu ndoa inaleta mambo matatu. Kwanza, ndoa inaleta uhalali kati ya mke na mume. Mwanzo ilikuwa watu hawa hawaruhusiwi kusogeleana. Baada ya ndoa ni halali watu hawa. Lakini pili, ndoa katika Uislamu inaleta kuthibiti nasabu ya hakika kwa mtoto kwa babake. Nasabu ya hakika kwa mtoto kwa babake. Nasabu ya jina ipo, lakini nasabu ya hakika haipo, kwa sababu kama hakuna ndoa, mtoto hata akiitwa ni bini fulani, ile nasabu si ya hakika. Ndio maana huyu mtoto kama ni wa kike, yule fulani hawezi kumwozesha, na ndio maana yule fulani akifaa, huyu mtoto hawezi kumrithi yule. Na ndio maana huyu mtoto akichuma mali akifaa, yule fulani hawezi kumrithi mwanawe, kwa sababu nasabu sio ya hakika. Ingawa wanaweza kufanana, ingawa hilo DNA linaloaminiwa sana laweza likasema ni kweli, lakini nasabu yake si hakika. Kwa ndoa kwanza inaleta uhalali wa mke na mume. Pili, ndoa inaleta kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba. Lakini tatu, ndoa inaleta kurithiana kati ya mke na mume. Sasa hapa penye kurithiana kati ya mke na mume, hapa ndipo panapoleta matatizo leo, mpaka dhulma katika mirathi ya wanandoa imekuwa ni kubwa. Sasa wajibu wetu kukumbushana, ili Muislamu asije akafanya kheri zake nyingi akaja akajikuta siku ya Kiyama zile kheri zote thawabu zake zikakombwa, akapewa yule aliyemdhulumu kupitia mirathi ya ndoa ambayo mwenyewe aliidharau akaona kitu kidogo. Kwa sababu narudia kusema kwamba dhulma kwa hapa duniani utatenda tatizo la kuwaachia familia yako mali ambayo haina baraka. Kuna baadhi ya familia wazazi wao wameacha mali nyingi huko, lakini wallahi hawatosheki, wanapigana, wanatukanana, wanadhulumiana, hawana raha, utadhani maskini kwa machua nyingi au wanazifuja zinapotea. Wakati mwingine, wakati wa uchunguzi, jiulize, yule mzee aliyotuachia mali yeye kazipataje? Muhimu sana hilo sana, kuacha mali isiyokuwa na baraka kwa sababu imepatikana kwa njia ya dhulma. Sasa dhulma katika mirathi ni kitu cha kuangalia sana, hasa katika upande wa wanandoa. Wako wanaume wachache wanadhulumiwa kupitia mirathi ya wanandoa, lakini aghalabu wanaodhulumiwa sana ni wanawake, sababu wanawake ni madhaifu, hawawezi vita, hawawezi ugomvi, hawawezi yale macho makali ya mashemeji. Wakati kishapewa hicho kisumni anaambua ondoka, mapambano hayawezi. Kwa mara nyingi wanadhulumiwa wanawake katika mirathi ya wanandoa, na kuna mifano mingi. Kwanza lazima ieleweke suala la mwanamume kumrithi mkewe aliyokufa na suala la mwanamke kumrithi mumewe aliyokufa ni suala la kisheria, sio ihisani. Yaani hamna ihisani kwamba labda wale mashemeji wasifiwe sana, watukuzwe sana, maana wamefanya ihisani mpaka shemeji yao karithi. Hamna ihisani, kwa sababu suala la kurithi ni suala la kisheria. Qur'ani hata mkawazi kwamba nyinyi wanaume mtawarithi wake zenu nusu ya mali ikiwa wale wanawake hawajaacha mtoto. Ikiwa wale wanawake wameacha mtoto, mtawarithi robo, na wanawake nao watawarithi waume zao robo ikiwa wale wanaume hawakuacha mtoto. Ikiwa nyewe wanaume mmeacha mtoto, wanawake wao watarithi thumuni, yani watarithi thumuni 1 ya 8, ambayo ni nusu ile robo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mwanamume anapokufa alafu kaacha chochote kile, chochote, hata kama ni kidogo, hicho chochote hicho, sheria inamwangalia huyu mwanamume, sio mwanamke. Sio tumebirua leo, tumebirua biru, tunamwangalia mwanamke kama kazaa ndio atarithi, kama hakuzaa ende zake. Haangaliwi yule, anaangaliwa yule alokufa. Kama huyu mwanamke, mwanamume aliyekufa kaacha mtoto, kaacha watoto, yule mke atamrithi huyu mumewe 1/8, thumuni. Hakuacha mtoto ni 1/4. Sasa dhulma inaanzaje? Dhulma inaanza hivi. Kwanza, sisi leo katika mirathi zetu tunamrithisha mwanamke 1/8 kupitia pesa tu, sio kupitia mali zote ambazo marehemu kazimiliki. Kawaida akishakufa yule mume, familia inakaa mkutano, ikaa mkutano inaangalia kaacha shilingi ngapi, zinapigwa hesabu zile. Zikishapigwa hesabu, yule mwanamke wenyewe aita kisumni, anapewa hicho kisumni chake na anaelekezwa kuondoka haraka ende zake, kwa sababu kuna mali nyingi watu watakawashughulikie, kwa sababu watoto wanasoma, kuna maisha, kuna hivi. Kumbe sheria inataka hiyo 1/8 itoke katika jumla ya mali za huyu marehemu, mali zote, sio zile pesa tu. Na hizo mali zote, dhulma nyingine ambayo tunaifanya, watu wanakigawa zile ambazo mwanamke alipoolewa kazikuta zipo, zile hahusishwi, hagaiwi. Zile ambazo mwanamume amezichuma yule mwanamke akiwa ni mkewe, yani mwanamke kashuhudia wakati mumewe anachuma, zile ndizo ambazo anagaiwa mirathi mwanamke. Hiyo ni dhuluma, sio sawa. Mwanamke atagaiwa 1/8 au 1/4 ya mali zote anazozimiliki mume, hata kama hizo mali kazichuma kabla hajaoa. Sio kwamba eti zile ambazo mwanamke kazishuhudia zikichumwa ndizo atakazogaiwa mirathi, zile nyingine hagaiwi. Hiyo sio sawa, kwa sababu sheria hapa inataka kila anachokimiliki mwanamume, kila anachokimiliki mwanamume. Kwa mfano wa kwanza tuushike, ambao tunao kwenye familia zetu. Abu wa kwanza yeye atakarithia majumba sikayakuta. Jamani, usikaolewa juzi huyu. Watokezea watu pale, sio ukaolewa juzi. Yule mwanamke ana tamaa kwa kweli. Ana tamaa, ataka zote hizi. Kwa tuna kawaida ya kugawa 1/8 kupitia mali iliyochumwa akiwa mke yupo. Sio sahihi. Yatakiwa igaiwe 1/8 au 1/4 kupitia mali zote anazozimiliki mwanamume. Dhulma hii tuiangalie, kwa sababu akhera huu mkutano wa batili unaohukumu mirathi, wala hamna shekhe miongoni mwao, ni ule tu utu uzima na ujanja wa mjini na kuonyesha umaarufu na kuonyesha uwezo na kuonyesha kwamba yule mwanamke majibu hana, hawezi kujitetea. Watu wanahukumu tu, lakini hawajui kwamba akhera yule mwanamke atawanyang'anya thawabu. Hawajui kwamba akhera yule mwanamke kama ana madhambi watambebea madhambi yao kwa sababu amemdhulumu yule mwanamke. Hilo hatuliangalii, ni jambo la hatari sana, mirathi kupitia wanandoa. Lakini mfano wa pili, wanawake wengi hawagaiwi mirathi ya mwanamume kupitia mali aliyoipata kwa mirathi ya mzee wake. Wanawake wengi hawagaiwi mirathi ya mwanamume kupitia mali aliyoipata mwanamume katika mirathi ya babake. Dhulma nyingine hiyo. Kawaida hutokezea hawa wanaume hawa watatu, wanne, watano wakarithi nyumba ya baba yao, wenyewe wakaamua wanaishi pamoja kwenye nyumba ya baba yao. Alafu mmoja katika hawa akaoa mke, kazaa watoto.
Bahati mbaya huyu mwanamume kafa. Huyu mwanamume akifa, alafu akawa na mali nyingine, yatakiwa hizo mali zijumlishwe zote ili lipatikane fungu wanawe kurithi na lipatikane fungu mke wake kurithi. Kisha tuite wataalamu waje wafanye hesabu fungu lake katika hii nyumba ya marehemu babake. Hili lile fungu lake lile na lenyewe lifanyiwe hesabu, yule mwanamke apate mirathi katika nyumba ya marehemu mumewe ambayo ameirithi na ndugu zake kwa baba yao. Sisi leo tunamuona yule mwanamke hahusiki. Huyu mwanamke anahusikaje katika nyumba ambayo sisi tumeirithi kwa baba yetu? Jawabu, huyu mwanamke anahusika kwa sababu yeye ataka lile fungu la marehemu mumewe ambalo mumewe mmelirithi pamoja kwa babake. Kwa nini mkisema yule mwanamke bana eti kwenda kwa shehe anauliza mushikili, anataka eti himu pia ingie, watu wote kwenye kikao, mwanamke ana tamaa kweli kweli, mpaka nyumba baba pia itaka. Yule sio kwamba ataka hii, ataka mirathi kupitia fungu la mume ambaye ni mrithi. Dhulma nyingine hiyo, tunaingoja akhera. Dhulma namba tatu ni mwanamke aliyekaa muda mrefu, muda mfupi na muda mrefu. Mwanamke aliyekaa muda mfupi na muda mrefu kwenye ndoa. Mwanamke kaolewa na ndani ya muda mfupi mume kafariki. Basi wale wataalamu wa sheria ambao hawakusoma, maana kuna watu wana utaalamu lakini utaalamu ule wa kutaliwa, kama ambavyo mtu ni meneja hivi au ni polisi fulani hivi au ni mkurugenzi fulani hivi, basi kila kitu yeye anajua. Wanaamua sasa huyu twampa mirathi ipi wakati mtu mwenyewe kwenye ndoa kakaa nusu mwezi? Hivi kweli majumba ambayo anamiliki ndugu yetu, majumba, magari, mashamba, aje apate yeye wakati kakaa muda mfupi? Tumkisieni kitu fulani hivi kimsaidie, kwa sababu kaka mwenyewe alimpenda. Sheikh wa kikao ndipo anapohukumu. Lakini haelewi kwamba mirathi kinachomuunganisha huyu mke na mume kurithi ni ndoa tu basi. Haimuhusishi kuchuma, haimuhusishi kukaa muda mrefu. Na ndio maana huyu mwanamke kama kamkuta mwanamke mwenzake kwenye ndoa, wakawa ni wake wawili kwenye ndoa, mke mmoja kakaa na marehemu miaka 30, mke mmoja ndio huyu kaa na marehemu nusu mwezi. Ikiwa wanastahili 1 ya 8 na 1 ya 8 ni milioni 1 kwa mfano, basi ile milioni 1 huyu mke aliyekaa wiki moja na mke aliyekaa miaka 30 watagawana 500,000 500, bila kujali huyu kakaa miaka 30, huyu kakaa siku 15 nusu mwezi. Kwa kuwa hapa hapana ugavi wa mali ya ushirika, hapa kuna ugavi wa mirathi, mirathi na kanuni zake na sheria zake. Ingekuwa ni ushirika, yule aliyekaa muda mrefu angelipata fungu kubwa la ushirika kwa kuwa kakaa muda mrefu. Hapa hapana ushirika. Sasa leo mwanamke aliyekaa muda mfupi katika ndoa, huwa mwanamke huyo anadhulumiwa. Dhulma hii siku ya kiyama inangojwa hii. Mtu ajiandae kunyang'anywa thawabu akhera. Mtu ajiandae kumbebea mwanamke madhambi yake akhera. Duniani hapa jambo jepesi. Yule mwanamke angoja moja yake ya nane aondoke na anafukuzwa kama mhalifu. Dhulma nyingine, mwanamke akiwa hakuzaa. Na ndio maana wanawake wengi utamuona katika ndoa kama hakuzaa, siku ya mirathi ni mnyonge sana, kwa sababu wale wanafamilia wanamuona, sasa wewe upewe mirathi kwa kazi ipi? Bana tamani aulize kwa kazi ipi? Kana kwamba yeye kuna lile jimashine lile sasa hivi lile linaitwaje, incubator, lile jimashine la kutotolea mayai ya yule mwanamke leo kageuzwa ni lile jimashine La kutotolea mayai. Sasa kama kazi ya kutotoa mayai hakuifanya, naye hapati kitu hapo. Angalia dhulma hiyo. Kumbe huyu hakuletwa hapa kuja kuzaa, kaletwa hapa kushiriki sehemu ya ibada ya ndoa. Ile ndoa ni ibada, si kwamba kaletwa hapa kama mtambo wa kuja kuzaa na kama hakuzaa aadhibiwe. Hapana. Dhulma nyingine nayo ni kwa wanawake ambao hao hawakuzaa. Mwanamke ambaye hakuzaa, kile kikao cha mirathi utawaona wale mashemeji wakimtazama, wanamwangalia kama mhalifu mmoja hivi, yaani kama mtu ambaye kurithi hafai, lakini bado kukaa kwenye kikao watamani mwambie ondoka. Dhulma nayo nyingine hiyo, akhera inangojewa hiyo. Hapo hujaja kwenye dhulma ambayo ni ya kisheria, lakini hatuijui. Mwanamke aliyetelekezwa, mwanamke aliyetelekezwa anarithi na anarithiwa. Mwanamke na mumewe, kaachwa mwanamke, hakupewa talaka, kaachwa, Kiswahili cha leo katelekezwa, anaendesha maisha yake, mwanamume aendesha maisha yake, lakini talaka hamna, wala sio ya kuandika wala sio ya kutamka. Huyu mwanamume akifa, mwanamke aliyetelekezwa atakuja kwenye kikao cha mirathi kuja kurithi, kwa sababu mwanamke hajaachwa. Na yeye mwanamke aliyotelekezwa kule akifa, huyu mwanamume ana haki ya kudai mirathi kule. Lakini leo mwanamke aliyetelekezwa harithishwi, na kama ni mazishi yanajadiliwa na familia eti inajipa nafasi ya kujadili eda, eti tumweke eda au tusimweke. Alafu atokea mzee mmoja, sasa mnamwekea nini mtu miaka 7 wala hamjui huyu mwanamume kama aumwa au kama ni mzima au kama ana shida zake. Yeye mwanamke ana mambo yake, mimi na tusimweke eda, tusimweke. Yaani ile eda pia wanaimiliki wao, wamweke wasimweke. Haya, eda ni katika hukukullah. Kwanza hamumweki nyinyi kwanza. Eda ni kitu automatically. Akifa tu yule mwanamume, mwanamke yuko kwenye eda, hata kama analima, hata kama yuko shamba, hata kama yuko sokoni, yumo ndani ya eda. Maguo meupe na maguo ya bluu, huo ni mjadala mwingine. Lakini mirathi inachoangalia ndoa ipo, jawabu ndoa ipo, anarithi huyo. Hata kama katelekezwa anarithi. Sio tu kutelekezwa, hata kama amegombana. Asiyerithi hapa ni mtu aliyeua tu na mtu aliyebadilisha dini. Aliyeua hawezi kumrithi aliyemuua. Aliyebadilisha dini hawezi kumrithi mtu wa dini nyingine. Lakini habari kwamba yeye na mumewe wametukanana sana, wapigana wiki hii, alafu shemeji ndio kamleta mkewe huku, alafu leo eti yule kafa ende akarithi, anarithishwa ni kupigana. Kupigana kitu kingine, mirathi kitu kingine. Dhuluma nyingine nayo ndio akhera na mwenyewe. Hapo bado hujaingia kurithi asiyestahili kurithiwa na kutokurithiwa anayestahili kurithiwa. Dhuluma nyingine nayo hiyo, kwa sababu hii ndoa tunayosema leo kwamba huku mitaani mwanamke akiwa mbali na mumewe kwa miezi 6, basi ile ndoa imekufa, haipo tena. Hata baadhi ya wazazi huwaozesha watoto wao kwa waume wengine, na huwa yule shekhe anayeshirikishwa kwenye ndoa hafafanuliwi. Yule shekhe yule anayeshirikishwa kwenye ndoa hafafanuliwi, yaani haambiwi hivi, bwana, hapa kuna balaa hapa, haambiwi. Anaambiwa tu kwamba hapa kuna ndoa. Kumbe huyu mwanamke huyu ambaye yeye katelekezwa, ndoa ya Kiislamu haina expiry date, haina kwamba kwa muda huu ikifika ishajifia, haipo tena. Kwa kuwa ishajifia, haipo tena, tumuozesheni kwa mtu mwingine. Huyu anayeoa ataoa mke wa mtu, kwa sababu ndoa ya Kiislamu haina muda, haina muda, sio tu miezi 6, hata kama wamekufana kwa miaka 30, Hata kama wametupana kwa miaka 30, ndoa ya Kiislamu haifi. Mwanamke anayo haki ya kudai talaka kwa mumewe, na ikikosekana kwenda katika vyombo vya dini ili vyombo vya dini vivunje ndoa. Lakini ndoa haifi yenyewe, na kama ndoa inakufa yenyewe ni hizo nyingine, sio hii ya Kiislamu. Hii ya Kiislamu uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsani, hii haifi yenyewe. Kwa hiyo kumnyima mwanamke mirathi kwa sababu tu ndoa ilikufa yenyewe ni dhulma. Lakini halikadhalika na mwanamume naye kunyimwa mirathi ya mkewe aliyemtelekeza muda mrefu nao pia ni dhulma. Na baba anamwozesha mwanawe kwa sababu katelekezwa muda mrefu, kaozesha mke wa mtu, atangoja na yeye dhambi zake akhera na ule shekhe muongo. Unaelewa? Kwa ni matatizo juu ya matatizo. Kwa dhulma kupitia mirathi ya wanandoa igawe sehemu mbili. Igawe kwenye kurithi wakati hukustahili kurithi, na igawe pia kwenye kumnyima anayestahili. Kwa mfano, baba kamuozesha mwanawe katika ndoa ambayo haikusihi, alafu wanarithiana hawa. Hawa hawakustahili kurithiana, ni dhulma. Ndio kama huo mfano ninaosema kwamba baba mwanawe kaja nyumbani, kaletwa nyumbani, miezi inakwisha, anamuita mkwewe, mkwewe hasikii. Baba anaonyesha umwamba na anatangaza kwamba yule anifanyia mimi uhuni, mimi zaidi yake. Akija mume nawezesha kesho, alafu atafute mahakama ya kwenda. Na ni kweli, akija mume anamwezesha, ni kweli. Sasa hii ndoa haisihi kwa sababu ndoa ya kwanza haijafa. Sasa hawa walioana watarithiana baadaye, na wanarithiana wakiwa kile kipindi cha kuwaunganisha hakipo. Maana ni ndoa, nasabu, nikahun, wala, vitu vitatu ndio vinavyounganisha kwenye mwili. Ni nasabu na ndoa na uwala, mambo yale ya kiutumwa. Sasa ndoa haipo, anarithije huyu? Kwa wanadhulumiana walikupitia mirathi nao kwa kurithiana wakati hawastahili kurithiana. Sasa ukiangalia unaona tumo katika hatari. Hatari, na hasa kulinganisha baadhi ya familia zetu, mambo yanayohusu sheria huwa yanaamuliwa na wale watu wenye ubavu, sio watu wataalamu. Kwa hiyo kuna sasa hivi kuna kawaida kinachoitwa haya majumba ya mikataba. Majumba ya mikataba yana dhuluma nayo hayo. Yaani baba kafa, katuachia nyumba yetu, nyumba yetu tutaka tuingie mkataba, tugawane maduka, tugawane magorofa, lakini kero ni huyu mama mke wa baba. Kwa hiyo huyu mama mke wa baba ataitwa kwenye mahesabu, ataitwa mwanasheria, kisha ile ardhi iteremshwe bei, ipatikane 1/8 kiduchu ili aondoke, alafu tukae kufanya mahesabu ya kutulia ya kuja kugawana kwamba tupate chini maduka matatu, alafu juu ghorofa ya 5 na ya 7 na ya 8 tugawane moja moja, baada ya kumtoa mke wa marehemu, baada ya kumpa kisumni chake. Kumbe yule mke wa marehemu ni mshirika kwenye ile mali, kwa sababu ni mrithi. Mali ya mirathi ni mali ya ushirika, wale mawarithi wote ni washirika. Sasa ili mshirika mmoja mumtoe, lazima hesabu ziende sawasawa kwa kiwango ambacho ima atoke yeye au mtoke nyie, lazima hivyo. Ukiona kiwango chenyewe ni kumtoa mmoja, wengine hawatoki, dhuluma hiyo. Yaani kwa mfano, ataka ingie mtu mkataba. Kwa mkataba huu ni kwamba sitagawana maduka na magorofa, na tumefanya hesabu kwamba thamani ya hii ardhi hapa ni milioni 300, na sie tuko watu watatu. Kwa tufanya hesabu, mke wa marehemu akipata 1/8 basi milioni 30 ngapi hivi kwa mfano uone. Sasa lazima tukubali hivi, ikiwa mke wa marehemu atakataa kuchukua milioni 30 na ngapi, ila yeye asema atamwambia kaka yake atoe milioni 300 na ngapi, tuondoke sie. Kama tukubali, hiyo itakuwa ni halali. Ukiona mpango wenyewe ni kumtoa yeye tu, huo mpango hata ukigeuzwa ili mtoke yeye hamtoki, dhulma hiyo, na akhera inangojewa. Sasa haya mambo haya yamekithiri ya dhulma kupitia mirathi.
Katika kiwango ambacho mwanamke kumbe wakati analia mumewe kafa alizwa na mengi. Sio tu walilia mume kafa, kuna wakati analia hajui hata wale wanawe aliowazaa hawa mashemeji watawalisha hawa. Maana kawaida wale watoto wale mashemeji huwatupa wale mashemeji, huja kujifanya kuwapenda watoto wakiwa na uwezo, ndio wanaunga nasabu. Wewe kijana unafahamu na babako tulivyozaliwa? Allahu akbar, mimi na babako. Hebu njoo mzee, hebu mueleweshe mimi na babake. Basi babake ndio mimi kanyang'anyiwa, lakini hajui. Babake yeye. Nasabu inakuja wakati mtoto ana uwezo, inatakiwa mtoto anasoma, adaiwa fizi. Ndio baba mdogo uje useme kwamba wewe mama usipate dhiki, wewe unafahamu mimi na huyu tu baba yake mnyang'anyiwa. Sasa mimi sina kikubwa, lakini nusu ya fizi nitatoa mimi. Ule ubaba uanzie huko. Sasa hivi watu wanaukimbia huo baba. Akishakufa tu kaka mtu, wao kazi yao ni kudhibiti mirathi. Wakishamaliza mirathi, wanamwacha mke na watoto, mke alee mwenyewe wale watoto. Wakishakuwa wakubwa au wakitaka kuolewa, ndio kaka anyoosha mkono kwamba utawaozeshaje mimi baba mtu nipo? Hayaozeshe kama itasui. Itasui na wewe hapo hapo, kwa sababu wewe si mwadilifu, ushapoteza sifa ya uadilifu. Maana moja katika sifa ya uadilifu ni adala. Mwadilifu gani wewe humjui mwanao ala ile miaka 15 20, ila atakomjua leo siku ya ndoa. Kuna ni migogoro iliyojaa katika familia zetu. Sasa jambo hili kikubwa cha kukumbushana ni pale penye msingi. Msingi uko wapi? Tusidharau aina ya dhambi. Ndio msingi. Sasa aina ya dhambi ya dhulma kupitia mirathi tusidharau tukaona hichi kitu kidogo tu. Hapana. Kwanza Muislamu hatakiwi kudharau dhambi. Ndio maana Bwana Mkubwa alitufundisha sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu muumini yeye bwana anavyoiona dhambi mtu muumini anaiona ni kama jabali linaloning'inia atakalimwangukia. Lakini mtu mnafiki anaona dhambi kama dhubabu, kama hizi kichepesi. Sasa huyu mtu muumini huyu anaona ile dhulma aliyofanyiwa shemeji yake ya mirathi, anaona ni kama jabali, hajui akhera itakuwaje. Huyo mtu muumini. Lakini ukimwona anaona sawa tu chepesi, huyo ndio mtu mnafiki katika dini. Sasa hapa ni mahala pa kuambiana kwamba ile tabia yetu ya kuona kwamba ibada ni msikitini, ibada ni kuhiji, kutoa zaka, lakini swala la kumdhulumu jirani, kumdhulumu mfanyabiashara mwenzako, kumtukana mwenzako, kumdhalilisha mwenzako, haya mambo madogo madogo haya, ibada tayari. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Uislamu ulivyo, unamwangalia Muislamu kwa ujumla. Ndio maana Muislamu ibada zake za uhusiano kati yake na Mola wake na uhusiano kati yake na wanadamu wenzake, Uislamu umeangalia yote mawili. Lazima uhusiano mwema kati yako na Mola wako na uhusiano mwema kati yako na wanadamu wenzako. Vinginevyo uhusiano mbaya kati yako na wanadamu wenzako unaharibu uhusiano wako mwema kati yako na Mola wako. Maana leo usiku umekesha la ilaha illa Allah mara laki usiku leo, salatu ala nabii mara 5,000, uhusiano kati yako na Mola wako. Lakini asubuhi unapomuuza maandazi, unamwambia maandazi manne, baba kutia saba manne. Haya baba anajua kama ni saba. Mtu mtoa uradi usiku wa kucha dhulumu maandazi, sawa, tayari uhusiano huo umeharibu thawabu zako za usiku zile ambazo umeshumu usiku wa kucha. Sasa Allah Allah, dhulma hii katika mirathi, hasa mirathi ya wanandoa, tuitahadhari kwa sababu inazidi. Tuitahadhari kwa sababu inazidi, na tuitahadhari kwa sababu itatafuna kheri zetu akhera. Leo imefikia mahala dhulma imekuwa kubwa mpaka mwanamke akifiwa na mume, wale mashemeji wamekuwa ni maadui badala ya kuwa ni wasaidizi. Ilikuwa sawasawa yule mke wa marehemu awaambie watoto, baba yenu tu sura yake haipo, lakini kwa ninavyomjua baba yenu mdogo, wala mimi sina hofu kama kwa maisha yenu, ila tu hamtaona sura ya baba yenu, tutakutana naye akhera. Mungu ni mkubwa. Hofu haiko hapo, hofu iko maisha yote yashaharibika.
Sababu kile kidogo mashemeji watakuja wakikombe na wala bado hawatawasaidia wale watoto. Hayo ndio maisha yetu. Sasa ukiangalia maisha ya aina hiyo ni maisha yanayotuelekeza motoni, wa naudhu billahi minan nar. Kwa kila wakati mtu iangalie dhulma. Allah Allah, tuikimbie dhulma katika mirathi ya wanandoa kwa sababu inazidi. Nini cha kufanya? Cha kufanya kwanza, mambo yetu tuyapeleke kwa mashehe, tusiamue wenyewe. Cha kwanza hicho. Umefiwa na kaka yako, muite shehe. Nenda pale kwa shemeji yako, kaeni kikao, kisha mueleze historia ya mali zenu, na pia mueleze hata mali mlizorithi nyie kwa baba yenu ambazo na nyie pia mnazo. Ile habari ile ya nyumba hii shemeji atakaiuzwe eti ili agawe mirathi yake ya wanawe, eti akamwambia shemeji, bwana, shemeji hataki nyumba iuzwe, shemeji ataka mirathi yake na mirathi ya wanawe. Sasa mna njia ya kumpa, simumpe? Yaani nyewe watu watatu mmerithi nyumba kwa baba yenu, kisha nyewe watu watatu kila mmoja kaoa na watoto, mmoja kafa. Sasa mke asema hiyo nyumba yenu iuzeni, ili mkishaiuza ile theluthi ya mume wangu wanawe wapate mirathi na mimi nipate mirathi yangu. Hamwezi mkasema shemeji ana roho mbaya bwana, ataka nyumba iuzwe. Shemeji ataka ile theluthi ya mumewe. Sasa kama nyie uwezo mnao, si mchange, si mkauze mali nyingine mumpe huyo ili apate kurithi yeye na wanawe? Vipi mseme kwamba sasa nyumba ikaikuta hii si nyumba marehemu mzee? Muiteni shehe ili shehe aje aseme madhali nyumba hii ni ya marehemu mzee, hii msiiuze jamani, kwa sababu marehemu mzee sasa mkiuze itakuwaje? Allah Allah, tukimbie dhulma katika mirathi kwa sababu inaongezeka, inaleta uadui, inavunja udugu, kwa sababu aghalabu wale wanaopenda kumdhulumu mke wa marehemu huwa pia wanawadhulumu watoto wa marehemu, ndio kawaida. Kwa wanatengeneza udugu. Inafikia mahali leo tukienda kwenye ndoa ukiuliza, haya jamani, walii nani hapa? Utamwona mama asema walii ni huyu hapa huyu. Yule mwana wewe mkubwa. Baba yake mdogo anaye, lakini baba yake mdogo tangu mume wangu alipokufa akaingia hapa siku ya mirathi tu. Baada ya kugawana, hata nikimpigia simu watoto wanaumwa haji, wala simjui hata sura yake. Kwa hiyo hapo ana mimi basi mtaki bwana. Unaona? Angalia sheria hiyo inavyoharibiwa kwa sababu ya roho mbaya za watu wengine. Kwa hiyo jambo hili tulikalie vikao katika familia, na ikibidi mtu mwingine anza vikao hata kabla hujafa. Si wajua kwa utakufa, kwani uongo? Kwani swala la kufa sisi ni swala la makisio? Swala la hakika. Wewe wajua kwamba kwa hivi nilivyo mimi nikifa mdogo wangu fulani atakufanya fujo hapo. Najua mimi nikifa kakaangu fulani atakuja. Najua mimi nikifa huyu mke wangu au hawa wake zangu kudai nyumba yetu ya mirathi itakuwa sio rahisi. Sasa mimi acha nitengeneze miundombinu mapema. Unaandaa nyaraka, unaandaa mashahidi, unaelekeza utaratibu, si ushajua kwa utakufa. Tunaona kama uchuro eh? Mama mwingine hisi kama akiandaa documents za kuelekeza baada ya kifo chake zitamfanya afe haraka. Sio kweli. Qur'an ishasema bwana, mtu hafi ila kwenye muda wake kabisa, la yuakhar, la yastakdimuna saa saa saa, pale sio saa, kitabu kidogo hamna, ni woga tu. Lam yamut qabla inqidha al-umri ahad, hajawahi kufa kabla ya kumalizika umri yoyote. Kwa tuandae madocument tuelekeze ili kuikimbia dhambi hii, kwa sababu inaongezeka siku hadi siku. Tumuombe Allah kwa fadhila zake na ukarimu wake aturejeshe kwenye msingi wa sheria, sababu tumepotoka hivi sasa. Tumepotoka mpaka imefikia mahala mwanamke leo anahisi haki yake ataipata mahakamani, lakini haipati kwenye dini. Kwa basi watu wa dini tujue tumeteleza wapi? Kwa nini hawa leo wanaamini mahakamani kwenye watu wa dini nyingine, kwenye wanasheria wasiotumia Qur'ani eti watapata haki, lakini kwenye Qur'ani na Sunna, Qur'ani ambayo haikubakisha chochote, Qur'ani ambayo haikuleta batili, hawa hawana tamaa ya huku kupata haki. Kuna nini?
Tatizo Qur'ani na Sunna, tatizo sisi wenyewe. Sema tukae mapema turekebishe, maana hali sio nzuri. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haki, na hasa katika hii haki ya mirathi, ili tujiepushe na dhambi za dhulma na dhambi ambazo hizo zinaendelea. Maana huyu unayemdhulumu wakati mali unaendelea kutumia ni dhambi endelevu. Mungu atusitiri na dhambi hizo, na kila mmoja aangalie sehemu gani anakosea ili ajirekebishe mapema akiwa hai, ajirekebishe mapema akiwa anapumua, kwa sababu ukishakuwa akhera tena kujirekebisha huwezi tena. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wal afwa.